Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona.
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, tulisema na tukaagree kazi ni kuichapa to the end of it, na tukasema guys, sisi hatubagui, ila umetupigia simu hata kama ni wapi, sisi tunakuja. Senior Dave team inakuja mpaka kwako nje. Tuna make sure tumetatua hii maneno kama kuna kitu inakusumbua, na sisi je, huwa hatulipishi kwa sababu ile kitu tunanufaika nayo ni hiyo video yako ambayo utatuita tukuje tuirekodi tuiweke YouTube ifundishe watu wengine. Ya, nikiangalia watu wangu leo nimeweza kupigiwa simu na one of my client, one of my friend mwenye tumetoana naye bali kwa historia yake ni Mama Charity. Kwa mwenye hamjui na kuomba tu fika pale, anzana na hii story. Iko tu huko nyuma utaiona tu. Imefuata line venye tumekuwa tukijaribu kusaidia familia yake. So leo ameweza kunipigia simu akaniambia, Senior Dave, mimi leo nataka ukuje tuongee kwa sababu kuna mambo imenistua. Na mimi nikamwambia asiniambie kwa simu, wacha tupatane. Si ndio maana niko hapa just for you guys. Make sure guys you subscribe, like, share and comment. Wacha tumwelcome. How are you, Mama Charity?
Niko poa sana.
Acha nikuweke something here ndio tuweze kuelewana.
Okay.
Hata unaweza jiweka vizuri kama kajaingia. Yes.
Niko sawa.
Thank you.
Senior Dave,
Yeah, nice one.
Mi nimekupigia, najua umeshangaa tena ni nini. Mi sijui nitakusumbua mpaka lini.
Lazima tusubuane kwa sababu
Juu saa zingine naonanga mambo imekuwa mazuri tena sijuangi inaendanga aje mambo tena ndio hiyo inajichimbua ingine, sijuangi mimi.
Ni kweli.
Naonanga tu ni kama mambo imekuwa sawa na niko sawa kabisa, lakini sijuangi ni nini inakuanga mbaya na mimi.
True.
Juu kutoka last time, I think last time nilikuwa hapa kwako studio na tukaenda na pastor.
I remember very well na nikakukanya nikakwambia uache.
Kwani unajua huyu pastor?
Ah, mimi simjui. Si ulinipea namba yake. Kwani umesahau?
Najua ni mimi nilikupea namba yake, sikatai, lakini nakuuliza juu ulikuwa unanikataza nisiende na yeye, kwani unamjua zaidi ya hapo?
Unajua ni situation ilikuwa inafanya nikukataze kwa sababu kuna mambo tunaambiangwa never rush for things kwa sababu utakuja kulia. Mi niliangalia huyo pasta mienendo yake nikaona haikunifurahisha kwa sababu nilikuwa nimemuita akuja tusaidie, si unakumbuka?
Yes,
Na ni kweli akatusaidia, mkaacha kukula nyasi, mkaokoka, lakini sasa finally ile mambo alikuja kutabiri ndio ilifanya nikwambie ujichunge sana. Although pia yeye nilimwambia ajichunge kwa sababu nyinyi wote si wazuri.
Ai, sasa Senior Dave ni nini sasa umeanza wewe?
Nyinyi wote si wazuri.
Mi nilibadilika Senior Dave, mi niko sawa, mi sina maneno mimi.
Okay.
Lakini
Uliokoka?
Mi hata hiyo na wokovu hata sijui ni nini. Juu saa hii Senior Dave, hiyo sikudanganyi, hiyo pastor mi amenikasirisha. Na mi tumekosana na yeye kabisa, hata kama hajakwambia mi tumekosana.
Aya, mshakosana.
Kwa sababu Kabisa mi tumekosana kabisa. Juu mi nikitoka hapa nilikuwa niende church, tuende tuombe, juu for sure mi amenisaidia. Eh?
Kweli.
Hata nilikuwa nasikia mpaka maisha yangu imeanza kubadilika kabisa. Lakini huyu pastor alikuwa na vitu zingine zake amejiwekea, alikuwa na hidden agenda yake ingine. Kwa sababu tumeenda tumeomba. Sasa zile siku zenye tulikuwa tunaomba zikaisha, venye zimeisha ndio tukarudi kwa church tena. Sasa Tulikuwa tunaenda kuombea nini place ingine, place ingine na huko.
Mlikuwa mnaomba wapi? Milima?
Sasa
Mkiwa na yeye pekee?
Tulikuwanga na wamama wengine hapo, lakini si ndio tulikuwa tunaomba, yani kwa maombi yangu tulikuwa tunaomba ombi moja tu ndio tuombe hii familia yangu. Sasa after hizo siku kuisha, tukarudi kwa church. Kurudi kwa church, mi Devi nikikwambia huyo sio pastor. Huyo sio pastor.
Aya.
Niliacha akikwambia hapa, akikwambia ako na kanyumba kenye ametenga kenye wamama wanakaanga huko kwa church wakiomba.
Ni kweli.
Sasa mimi hawa mama wengine wote siku zao za kuomba hazikuwa zimeisha, so tuliwaacha huko tukarudi sasa huku. Saa kuingia kwa church akaniambia hii ndio nyumba yako, utakuwa ukilala hapa nini. Na mimi juu nilikuwa nimechoka, nikasema wacha mimi niende nioge, niende nikabadilishe manguo huko. Mi kuingia huko, hai, nikashindwa, ai, wamama wanakaanga hivi. Vitu zenye nilipata huko, hizo ndio zilifanya kwanza nishtuke.
Ai. Hii ni mambo gani sasa? Kwani ulipata nini? Kai.
Hizo ndio zilifanya kwanza nishtuke, nikashindwa ni wapi huku nimekuja.
Oh my God.
Ilifanya Devi. Ai, mi nilishtuka mpaka nikashindwa hii ni church.
Lazima ustuke kwa sababu kama ni mambo ya kustua lazima ustuke.
Sasa mimi
So ametenga tu room twa wanawake kwenda kuombewa.
Kuombewa huko.
Hakuna wanaume?
Hakuna wanaume. Wanaume wanaenda kuombea sasa, hata wanararanga huko kwa church, lakini wanawake kuna tunyumba twenye wamenini, nyumba tatu hapo. Sasa nikafunguliwa nyumba moja hapo, nikaambiwa niende nikachange. Sasa mimi nikaenda nikapata yes, kuko na nguo za wanawake huko yes. Lakini kenye kilinishtua mi kitu nilienda tu nikasema hebu nioge ni change, nikatafuta nikaambiwa hata huko kuko na mafuta, kuko na nini, utapata kila kitu huko. Kama hauna mafuta yako utapata huko kabla ununue yako.
Ai, mpaka mafuta mmewekewa?
Iko. Sasa mimi
We?
Sasa mimi acha nikwambie, mi kuenda huko kwenye nilienda kutoa mafuta huko, nilienda nikapatana na CD huko.
Aya.
Sasa mi nilishtuka Devi.
Aya.
Kashindwa ni nini hizi zinafanya huku. Hii ni church, ni nyumba ya maombi, ni nini zinafanya huku? Sasa mimi after kuchange nini, nikashtuka. Nikasema hebu nirudi huko, nisikie kama pastor kuna kitu ataniambia. Kwenda tu kufungua mlango hivi, ndio pasi ni kama alikuwa amekaa kwa mlango na ni kama alikuwa ananisikiliza kama sasa mi kufungua mlango hata karibu aanguke na mlango ndani. Juu nilimpata kwa mlango. Kufungua tu alianza kunisukuma na ndani. Sasa mimi hata nashukuru Mungu juu nilimshinda nguvu na nikatoka. After kutoka sasa singetaka nikasikia wengine sasa wameshindwa ni nini, ni furugu ya nini inaendelea. Sasa mi kusikia pasi kusikia wengine wametoka, hata wanaume wenye walikuwa kwa church, akajifanya hata hakuna kitu, hatujafurugana, hata hiyo ikaisha hivyo. Na mimi hata mimi juu sikuwa nataka maneno mingi, hizo stories zikaishia hapo. Mi Devi nilitoka huko. Pasi hata hatukuongea sana, nilijifanya hata nikaenda kwa church. Na juu kulikuwanga na fellowship, ndio hiyo tukaendelea na fellowship mpaka ikaisha. After kuisha, mi sasa nilimuita, nikamwambia mimi nataka vitu zangu zenye nilikupea. Alianza kuniambia sijui amemwagilia mafuta, kafanya nini. Nikamwambia hapana, hata kama umemwagilia mafuta, nipe vitu zangu.
Nipatie vitu zangu.
Sasa Devi mimi nimechukua ile mkufu yenye nani alikuwa anaitisha, Philip alikuwa anaitisha, na nimechukua vitu zangu zote. Mi sasa nimetoka huko. Juu huyo pasi alinikasirisha sana.
Oh my God. Yaani hiyo mambo inafanyika kanisani?
Mi alinibo. Mpaka nikashtuka nikashindwa, mpaka hawa wanawake wengine. Kwa hivyo hiyo ndio tabia yenye wanafanyanga huko, hata wenye niliacha.
Ni wanawake wengi?
Eh, niliacha wanawake kama sita huko. Kwa hivyo huyu pasi si mzuri. Si mzuri hata kidogo.
So we uliona na hiyo kitu ambayo umeitaja ilikuwa imefunganishwa ama ilikuwa mpya?
Ilikuwa mpya, yes, imefunganishwa, lakini hapo tu ndio nilitoa mafuta hapo.
We, that is too bad, eh? Na sasa hii mafuta ilikuwa ya kujipaka ama ya aina gani?
Ilikuwa Vaseline. Ilikuwa Vaseline, lakini zilikuwa zimewekwa kwa kakari ya bag zikiwa mingi, vichanuo nini, zilikuwa zimewekwa hapo.
So ni ya kujipaka uso.
Eh,
Kai.
zilikuwa zimewekwa hapo.
Juu nimejaribu kumpigia simu kwa sababu kulingana na venye uliniambia kulingana na hii mambo, nimejaribu kumpigia simu mingi sana. Sasa hii ngoja uone. Sijui kama atachukua.
Lakini nimejaribu kumpigia.
Haiwezi, sijui kama naweza chukua juu hata venye sasa nilichukua vitu zangu, tulibishana sana kabla nitoke na hizo vitu huko. Tulibishana sana Maybe.
Ama ndio maana amezima simu.
Tulibishana sana kabla nitoke na hizo juu
Si unasikia?
The person you have called is not reachable.
Kwa mteja. We.
Tulibishana sana.
When the mobile
Ndio nikajua huyu pastor si mzuri. Na mimi nilichukua vitu zangu zote.
Lakini unajua naweza kuuliza maswali kadhaa. Nakumbuka mkiwa na yeye bado umekuja kwa studio yangu mara kama tatu. Mkiwa na yeye. Saa hiyo mlikuwa mnaishi wapi?
Tukiwa na yeye.
Si unakumbuka ile mara ya kwanza mlienda na yeye?
Oh, eh.
Ukakuja mara ingine na ingine. So mimi ningetaka uniambie.
Hiyo time ni yenye tulikuanga huko kwa nini? Huko kwa mlima ndio tulikuwa tunaenda kuombea huko. Eh. Alafu tunarudi kwa church. Tukitoka kwa church na kuja na change tunarudi kwa mlima. Eh. Sasa alikuwa ameniambia tuende for nini? Kwa hizo nini 21 days.
What about mlikuwa mnaishi na yeye kwa kanisa? Ama mlikuwa mama wengi?
Tulikuwanga wamama wengi hiyo time na hata hatukuwa mie kwanza hata sijailala kwa hiyo nyumba. Juu mimi nilikuwa nakuja mchana, lakini usiku nini yote tulikuwa huko kwa mlima. Eh, tulikuwa tunakaa huko kwa mlima. Maybe tulikuwa tunakaa siku mbili, tukikaa siku mbili ndio hiyo siku ya kwanza ya pili unakuja unaoga una change mnarudi. Kwa hivyo hatukuwa tunalala huko ama kukaa huko. Tulikuwa tu tunakuja kuoga tu tuna change tunaenda.
That is too bad kwa sababu Na ni mbali na hapa.
Juu si mbali.
Naweza taka kutembea huko. I record everything.
Nitakupeleka siku moja huko.
Unaweza nipeleka? Si unipeleke saa hii.
Nani? Huko kwa church?
Si wewe? Niende nikajionee hiyo mambo.
Eh, naweza kukupeleka.
Saa hii.
Hata kama si saa hii.
Si uniambie tuende saa hii.
Tunaweza enda.
Eh.
Eh.
Na tunaweza mpata ama tumtime wakati yako.
Sasa mimi sijui. Hata saa hii ukitaka.
Ulitoka lini?
Juzi.
Na si uliniambia umeendea vitu kwako. Sasa ulizirudisha tena?
Nimezirudisha zote.
Kwa ile tu nyumba ya soso. Ile soso ulimwachia?
Eh, nimezirudisha huko kwanza kama nimekasirika vibaya sana. Juzi.
Na ulipata soso?
Eh, shosho wako. Eh.
Na alikuongelesha?
Haongei na mimi. Eh.
We?
Haongei na mimi lakini si unajua yeye ndiye ako kwangu.
Ndiye ako kwako.
Yeye ndiye ako kwangu.
Hii familia yenu Mama Charity. Unajua huwa inanichanganya sana.
Eh. Yeye ndiye ako kwangu.
Lakini Mama Charity hata wewe bana, kwani wewe ni isigo kuuliza tu.
Kwa nini?
Ulikujaje ukadanganywa hapa na shilingi mbili hapa, hata sijui kama ni pesa alitumia ama nini?
Mimi hata sikuwa nimemfuata juu ya pesa.
Yaani Mate inakudanganya tu hapa, mtu unasikia anaongea hapa vizuri unadhani ati ndio
Lakini si alikuwa amenisaidia Senior Dave. Imagine nilikuwa nakula nyasi na huku chini. Huyo pastor ndiye alikuja akatuombea tukiwa na Philip. Na tukakuwa sawa. Eh? Hapa tena sijui ni kakaa, sijui mimi ni mgonjwa nini.
Lakini si mlikuja hapa na mkasema mtafanya harusi. You know Mama Charity unanichanganya. Why don't you talk the truth? Wacha kuficha mambo.
Kwa nini? Na Philip.
Hapana, hata pastor mlikuja na yeye hapa. Nikuwekee hiyo video. Ulikuja ukaniambia, wacha nikuwekee, ni kama umesahau. Ulikuja ukasema mna plan kufanya harusi.
Na pastor.
Yeah, vizuri sana nikisikia na hii masikio yangu. Sasa ndio nataka uniambie kwa nini unanichanganya.
Kwa nini? Mimi nilikuwa nimesema nitafanya harusi na Philip. Eh, pastor tulikuwa tu tunaenda tu kuomba. Eh. Maybe niliongea hivyo tu kwa kukasirika juu ya venye Philip na Maina walikuwa na nini, wananipush.
Kwa sababu nikiangalia hii video, if I'm not wrong, ni kama mlikuwa pamoja. Niambie mmekosana, lakini usiniambie kuna mambo umepata.
Tunatatua.
Sikia.
Najua sisi kama Wakristo bari yetu ni Mungu.
Ni wewe ulisema hivi.
Na tukiona huyu anaelekea kwa kanisa.
Unajua siku hizi sitaki ku hide and seek. Unakuja unanidanganya hivi na kumbe kuna hivi. Niambie ukweli.
Ah ah, tujai kuwa una pastor. Hatujai kuwa na huyu.
Na mbona hii maneno mlisema?
Ndio nakwambia maybe niliongea.
Na sadaka yote yenye tutakuwa tunakula tutampea hata uki
Hebu sikia. Mama Charity.
Si unasikia?
Si uniambie ukweli.
Sasa wacha nikuambie, mimi hatujai kuwa na huyu pastor. Mimi nilimpenda tu kwa venye tu alinisaidia na hiyo ndio ilifanya nimfuate, si kitu ingine. Hivyo tu venye aliniombea na nikaona yenyewe hapa maisha yangu itabadilika through huyu mtu. Juu for sure amefanya vitu zingine zenye haziwezi fanywa na mwanadamu wa kawaida.
True.
Eh?
Juu mtu kukutoka kichaka ukikula nyasi, hiyo ni kifo ilikuwa imenikujia hiyo, lakini alinitoa katika hiyo kifo na akaniombea na nikaacha kukula nyasi. Lakini hata kwanza saa hii hata nimeanza kushindwa hizo powers ni gani zenye alitumia. Juu kwa sababu mtu mwenye ako na tabia kama hizo ni mtu mwenye anatumia nguvu za Mungu.
Aya, so pastor alikuwa anataka mwili yako, that is.
Sasa ndio nimekuja kujua baadaye mpaka kama tumemaliza maombi. Sasa nimekuja sasa nijitayarishe mi kwanza niende. Kukuja tu kujitayarisha, akaniambia wacha kuenda leo juu tuko na fellowship, si uende ujitayarishe uoge ukuje fellowship, unaweza enda kesho. Nikamwambia hakuna shida. Mi sasa after sasa kuonyeshwa nyumba yenye nitaingia, nikajitayarisha, nikienda kuchange akaniambia huko hata kuko na mafuta. Eh? Si ndio mimi kuangalia, mimi nikashtuka. Tena kufungua mlango, mtu ni kama alikuwa amelalia mlango hivi. Kufungua mlango karibu aanguke.
Lakini unajua hiyo sio ni shida. Kwa sababu inaweza kuwa maybe ile CD ilikuwa imekuja hapo na mistake.
Gani sasa huko inafanya nini? Kwa nyumba ya church ni nini inafanya huko?
Zilikuwa mingi ama ni moja?
Zilikuwa kadhaa. Zilikuwa kadhaa. Zinafanya nini hapo?
We? Hey, kumbe pastor. Hastaki kujaji, tulisema mambo ambayo
Na tena hata kitu yenye inanishtua, wacha hivyo venye unaweza kuwa ni mistake, unashindwa kwa nini saa ile alikuwa anakuja kunisikiza na kwani alikuwa ananichungulia kwa mlango? Si inawezekana hata saa hiyo nilikuwa na change, alikuwa ananichungulia. Juu nilienda kufungua mlango ndio hiyo karibu aanguke. Tena venye nilifungua mlango ndio anaanza kung'ang'ana na mimi akinirudisha ndani. Na haniongee, turudi, turudi, turudi tuongee. Tukang'ang'ana na yeye sana kwa mlango, tunang'ang'ana kwa nini? Akinirudisha ndani. Hiyo ndio kitu ilifanya ni mshuku kabisa. Kwa hivyo hata kama alinisaidia bado tu alikuwa na nia ingine. Na hiyo kitu ndio imenibo kabisa.
Mpaka ukatoka huko. Na tangu utoke huko amekupigia simu?
Hajanipigia simu. Hajanipigia juu hata hatukuachana kia uzuri, ni mahali kwenye mpaka tulitandikana na yeye ndio nitoke na hizo vitu zangu. Juu nilimwambia hata hizi vitu zenye ulikuwa unasema umemwagilia mafuta naenda nazo. Nikaenda nikazitoa zote huko. Na nikabeba.
Okay. So niambie unataka nikusaidiaje leo?
Sasa mimi kenye kimefanya nikuje, mi nataka uite Philip, mi nimuombe msamaha na nimrudishie vitu zake.
Mkufu umeweka wapi?
Niko nayo.
Umeweka kwa ile bag ama? Okay. My guys, I hope mmesikia venye mambo iko. Mama Charity anasema kuna mambo aliona pastor anataka kumtendea. So sitakuwa nikidanganya nikisema pastor hakukuguza.
Hakuniguza.
Hakuna Pahali ilifika mkarara na yeye.
mimi. Hapana.
Oh my God. My guys, unasikia tena anasema tumuitie Philip amuombe msamaha kwa sababu amemkosea maybe akisema kwa sababu alikuwa na mkufu ya Philip, alikuwa ameenda nayo kanisani. Na hii mkufu juu nilisikia umesema sijui ilienda wapi tena, ulienda ukaichukuaje?
Nilichukua kwa sababu niliona huyu pasta ni wa uongo. Ni wa uongo. Kwa hivyo hata venye tulikuwa tunaogopa ati juu imemwagiliwa mafuta, mi nilisema nitaichukua nione kenye kitanipata. Sitaki kujua mimi.
Okay. Okay, no problem my guys. Tunasemanga ya kwamba sijui nitasema nini, kilicho na mwanzo basi lazima kikakuwa na mwisho. Mama Charity kulikuwa na mwanzo wa kupatana na pasta, ndio huyo amesema amefika mwisho wake kwa sababu ya ile mambo alienda akapata pale. Mimi ni nani? Ila langu linakuanga tu ni kukuambia you just stay tuned, follow, comment, tupe advice hapo kwa comment, kwa sababu mambo ikifika ni hapa, itabidi nimetafuta mpaka huyo pasta kuja tuambie kama ni ukweli venye Mama Charity anasema, na kama ni ukweli pia tunaanika, si ndio? Yeah, sawa, mimi nitakutafutia Philip akuje muongee naye. Kuna kitu ingine?
Hiyo tu, mi nataka tu kuona Philip.
Hata Soso I think lazima ni wa connect na yeye leo. Venye unaomba Philip msamaha, pia Soso lazima uwaombe msamaha.
Kwa nini?
Si kwa sababu umewakosea. Mbona ikuwe ni Philip tu unaomba msamaha?
Na nini sasa? Si Philip ndio nimekosea juu nilikuwa nimechukua vitu zake na nikaenda.
Hata Soso unajua pia kuna vyenye.
Shosho kwanza yeye ndiye amefanya hata hii mambo yote ikue kwa sababu ya hiyo venye wanauanga wananiambia wakiwa na mama ya Philip ati hawanitaki kwao. Hiyo kwanza wao ndio wanafanyaga nijipate kwa vitu zingine juu ya kukasirika.
Wao ndio wanafanyanga mpaka ni nasemanga eri Philip basi juu Philip huwanga anasimama kiyeye. Si kama Maina anabebewangwa akili na Charity anabebewa akili na mama yake. Philip huwanga anasimama tu kimwanaume kama yeye na ndio maana huwanga nampenda hivyo. Juu kama ni mama yake hata akimwambia tusikue na yeye bado Philip ana insist nataka mama Charity. Na hiyo ndio inafanyanga hata nipende Philip.
Okay, no problem my guys. Wacha tujaribu kufikia Philip wakuja waongee mambo yao. Kifika ni hapo ni pale nasemanga. Nakaa nyuma ya hema kidogo, mimi nakaa tu najiangalilia kwa sababu sijui itakuwa vipi. Just stay tuned. We love you. We salute you.